Mwanzo kabisa nilikuwa na biashara ndogo ambayo nilianza huko vijijini, ambayo ilikuwa na changamoto mbalimbali pamoja na mtaji mdogo. Nilianza kwa kuuza duka, lakini kutokana na ushauri nilioupata na mafundisho ambayo nilipata kutoka kwa maofisa, nilishawishika na nikafungua akaunti. Na baada ya kufungua akaunti nikafanya biashara nikiwa napata ushirikiano mkubwa kutoka kwa maafisa wa benki wakinielekeza namna ya kufanya biashara. Nikapata mafanikio, nikaenda nikanunua ardhi ambayo baadaye niliitumia, ilipata hati na baadaye nikaitumia kama mkopo. Mkopo ule umeniboost, umenisaidia na nimeweza kutanuka, kuongezeka. Na baada ya kuongezeka nikafungua kituo kimoja cha mafuta. Baada ya mwaka mmoja nikafungua cha pili. Baada ya miaka 3 nikafungua cha tatu. Baada ya mwaka wa 4 mtaji ulivyokuwa unaongezeka sasa ndivyo na uwezo wa kupata kituo kingine ulikuwa unaongezeka. Kwa kweli naishukuru sana NMB kwa ushauri mzuri walionipa, na naona sasa ndoto zangu zinaendelea kutimilika kwa sababu ninakuwa na mpaka hapa nilipo sasa nina vituo 7 vya mafuta. Kwa naishukuru sana NMB kwa msaada huu. Kwa kweli NMB ni benki mojawapo ambayo ni benki nzuri katika Tanzania, imenisaidia sana, na nawashauri wa Tanzania wenzangu kwamba waione NMB kama ni mkombozi wao wa maisha yao.
NMB Bank, close to you.